Sema sasa. Sasa naomba niwakaribishe maharusi wetu wa leo ambao wametupa sababu ya kukusanyika na kumtukuza Mungu kwa kazi nzuri walioifanya. Wanapoingia naomba tuwasindikize kwa makofi mengi. Karibu studio. Mikono yako isichoke kugongana. Tuone namna hiyo. Tuone namna hii. Tuone. Jamani, wamependeza, ongeza vigelegele kwao. Chua. Ongeza vigelegele, vigelegele, vigelegele. Yeah. Sijasikia vigelegele vya kutosha tena. Chua. Watoto wetu wazuri mnaweza pia mkasogea mbele. Twende. Twende. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Hai. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Aha, aha. Unaweza ukasimama mahali ulipo, tuwapokee rasmi wanakwaya wetu, The Living Fountain Singers. Hallelujah. Piga makofi kwa Yesu. Twende, twende. Aha, aha. Unaweza ukanasa namna hiyo. Twende, shoto, kulia, shoto, twende kulia, twende. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Ongeza vigelegele. Unaweza ukanasa. Twende. Kushoto, kulia. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza ukawapungia mkono hewani namna hii. Wapungie mkono juu namna hii. Twende. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ay, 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 ay. Hawajafunikwa na utukufu. Wewe kutoka kuimba wimbo fadhili za Mungu Baba zinadumu hata milele, usiku hata mchana, fadhili zake ni za milele. Huo ndo ulikuwa wimbo wa kwanza wa Living Fountain. Alafu kwa sababu hatukuwa na nyimbo nyingine, huo wimbo tuliuimba wiki 3 sijui 4. Hatuna wimbo wa pili sasa. Na mimi nilikuwa mwana Living jamani, na mimi mwana Living. Alafu baba ndo alikuwa mwalimu sasa. Yesu yeye ni njia, uzima wa baba, unakumbuka? Baba anakumbuka. Jamani, piga makofi mengi kwao. Ongeza makofi Wow. Living Fountain tunawakaribisha. Tunawapenda. Jamani, kama mnawapenda wasindikize na vigelegele. Aha. Alafu nimemwona mwanakwaya mwingine, Dada Skola. Dada Skola Che, hebu punga mkono pale. Yule alikuwa ni mwanakwaya enzi hizo. Safi kabisa. Basi bila kupoteza muda, naomba uketi taratibu, taratibu. Yaani sasa hivi ni muda wao. Na kwa heshima kabisa naomba nimkaribishe katibu. Katibu, tafadhali naomba usogee kwa ajili ya kuwasilisha risala, kwa ajili ya kusoma risala. Katibu, karibu. Na baada ya hapo nitakwambia nini kinafuata. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Fuatao ni risala. Risala ya The Living Fountain Choir tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni risala kwako mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, mpendwa mchungaji John Cheo, Baba Askofu Reverend Dr. Lawrence Kameta, wachungaji wote, wakurugenzi, washirika wote wa TAG Amani Christian Center, pamoja na ndugu wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ndugu mgeni rasmi, iliyoko mbele yako ni kwaya The Living Fountain iliyoanzishwa mwaka 1996 ikiwa na watu 6 chini ya mchungaji kiongozi Askofu Dr. Lawrence Kameta akiwa ndiye mwalimu wa kwanza wa kwaya hii, na kufikia hivi leo ina wanakwaya 54, wanaume 10 na wanawake 44. Ndugu mgeni rasmi, kwaya hii imepitia vipindi mbalimbali vya uongozi tangu kuanzishwa kwake. Wafuatao ni viongozi waliotangulia. Mwenyekiti wa kwanza Kilian Haule, mwenyekiti wa pili Mariamu Mbwambo, mwenyekiti wa tatu Agnes Mayeye, mwenyekiti wa nne Mariamu Mbwambo alirudia kipindi cha uongozi, mwenyekiti wa tano Azuruni Mpate. Tunashukuru uongozi uliopita, walifanya kazi kubwa kuiendeleza kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji, na kwa sasa kwaya hii iko chini ya mwenyekiti Sara Chata. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi Askofu Dr. Lawrence Kameta pamoja na mama mchungaji Yusta Lawrence Kameta kwa malezi bora katika huduma yetu. Mungu awabariki sana sana. Pia tunawashukuru wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa, halmashauri ya kanisa, washirika wote kwa ujumla kwa kutushauri, kutuombea. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, leo tunazindua audio yetu iitwayo Hapa Kazi Tu, ikiwa ni volume yetu ya tatu iliyotanguliwa na audio mbili ambazo ni Mji Ule na Yatosha. Malengo. Malengo ya kufanya uzinduzi huu ni kuelekea maandalizi ya kushuti video ambayo itakuwa ya kwanza tangu kwaya yetu kuanzishwa. Albamu ya video itatusaidia kuhubiri Injili na kufikia ulimwengu kiurahisi kwa njia ya watu kusikiliza na kutazama nyimbo zetu pamoja na kulitangaza kanisa letu zuri la Amani Christian Center. Namba 2, kununua basi la kwaya kwa ajili ya kutusaidia kuhubiri Injili ndani na nje ya mkoa. Pia basi litatusaidia kuinua uchumi wa wanakwaya kanisa kwa kulitumia kukodisha pindi ambapo hatuna safari za kihuduma. Namba 3, kuanzisha miradi mbalimbali ambayo itatuletea ajira kwa washirika. Malengo yote haya yanategemea kugharimu kiasi cha shilingi milioni 80. B, Mafanikio katika huduma. Tumefanikiwa kuhubiri Injili ndani, nje ya kanisa na mikoa mbalimbali. Tumefanikiwa kuongezeka kiidadi, kimwili na kiroho. Tumefanikiwa kutegemezana kwenye shida na raha. Tumefanikiwa kurekodi audio volume 3. C. Changamoto katika huduma. Kuchelewa kurekodi video kwa sababu ya uchumi wa kwaya kuwa mdogo. Kukosa usafiri wa hakika kwa ajili ya kurahisisha kazi za kwenda katika huduma mbalimbali za kuhubiri Injili. Ombi letu kwako, ndugu mgeni rasmi, sisi kwaya ya The Living Fountain tunaomba msaada wa hali na mali ili kufanikisha lengo letu mama la kurekodi video kwa ajili ya kuipeleka mbele Injili ya Kristo Yesu. Na dhumuni kubwa la sisi kuwepo hapa jioni hii ya leo, jioni hii ni kuendesha kazi hii kubwa inayompa Mungu utukufu. Kanisa la Amani ni kanisa lenye msukumo mkubwa wa uinjilisti ili kuwafikia watu walio gizani. Tunaamini mchango wako, maombi yako, ushauri wako na uwekezaji wako utatupa hatua moja kubwa mbele zaidi. Tunashukuru na kuamini kuwa waalikwa na wahudhuriaji wote wa siku ya leo mtatuunga mkono katika hitaji hili kubwa. Tunaamini Mungu atakuwezesha kutupeleka hatua nyingine zaidi. Tunatanguliza shukurani zetu za dhati, pamoja na Bwana tutatenda makuu. Risala hii imeandaliwa na viongozi wa kwaya na kusomwa kwako na Safina Mwakamyanda. Mungu awabariki.
Ongeza makofi tena mengi kwao. Na naomba kwa wakati huu kwa heshima kabisa viongozi watakapokuwa wakishuka, baba yetu askofu pamoja na mama na mgeni rasmi, mtakuwa mkipokea risala hii. Naomba makofi na vigelegele vingi kwao wakati wanapeleka risala. Ongeza makofi kwao, makofi mengi kwao, makofi mengi kwao.